GUCCI ni moja kati ya brandi kubwa na maarufu yenye zaidi ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 22.6. Historia yake ni ya kusisimua sana, kutoka kuanza kwake katika hali duni sana mpaka kuja kuwa biashara ya familia. Lakini bahati mbaya, hatima ya familia hii ni usaliti, kushtakiana na kupelekana mahakamani baina ya wanafamilia, na cha ajabu zaidi hata mauaji. Kwa hiyo swahiba, chukua popcorn na kisha ukae vizuri, kwa sababu katika video hii nitakuhadithia vitu ambavyo ulikuwa huenda uvifahamu kuhusu GUCCI. Karibu. Linapokuja suala la biashara za familia, kizazi cha kwanza hujenga, cha pili huikuza biashara, lakini kizazi cha tatu huja kuibomoa. Tuanze na kizazi cha kwanza au mwanzo wa brandi hii kubwa maarufu ya GUCCI. Na hapa ndipo tunapopata jina la mtu anaitwa Guccio GUCCI. Huyu ndiye chanzo na mwanzilishi wa brandi hii ya GUCCI. Mtu huyu alizaliwa katika mji wa Florence nchini Italy, ambapo familia yake ilikuwa ikimiliki kibiashara kidogo, ambapo walikuwa wakiuza kofia za kutengeneza. Lakini bahati mbaya sana, biashara hiyo ilifeli, ikafa na hatimaye kufungwa, kitu kilichomfanya Bwana Guccio GUCCI kubaki hana pesa wala kazi ya kufanya. Hivyo alivyofikisha miaka 18 akaamua aende jijini London, Uingereza, akatafute kazi ya kufanya. Kwa hiyo alipofika London alipata kazi katika hoteli moja iitwayo Savoy Hotel. Sasa wakati anafanya kazi katika hoteli hiyo, alishuhudia wageni maarufu na matajiri wakivalia makoti yaliyotengenezwa kwa ngozi, yaani leather coats. Pia wageni hao walibeba mabegi ya gharama sana. Hivyo basi suala la namna ya watu wanavyovaa ilikuwa ni kama ishara ya kuwatofautisha wenye nacho na wasiokuwa nacho. Baadaye Bwana Guccio GUCCI akaamua kuacha kazi hotelini hapo na kisha akaenda kufanya kazi katika shirika la reli, ambapo huku alifanya kazi kama msaidizi wa kubeba mizigo kutoka kwa wageni na wasafiri wa shirika hilo la reli. Kwa hiyo jambo la yeye kuona watu wenye fedha wanabeba mabegi mazuri ya ngozi, akapata wazo kwamba huenda na yeye anaweza kutengeneza bidhaa za ngozi na kuwauzia watu wenye pesa na kisha kubadilisha maisha yake. Msingi wa brandi ya GUCCI ilikuwa ni kuonyesha mafanikio toka mwanzo, na ndiyo maana hata leo hii ukimwona mtu ametupia brandi ya GUCCI lazima utahisi mtu huyu yuko na fedha nyingi. Ilipofika mwaka 1921, Guccio akarudi Italy na kufungua biashara ya kuuza bidhaa za ngozi. Namna alivyoitengeneza biashara yake, wateja wake wengi walikuwa ni watu wenye kipato cha hali ya juu. Wateja wake walikuwa wakimpa oda Bwana Guccio ili awatengenezee bidhaa hizo za ngozi kama mabegi ya ngozi. Japokuwa alipokuwa akianza biashara yake alikuwa akiagiza ngozi kutoka nje ya nchi. Baada ya biashara yake kukua, akaona sio vibaya kuanzisha kiwanda chake mwenyewe, atengeneze kila kitu mwenyewe na kupata faida kubwa. Ili kuikuza biashara yake, akaamua aombe mkopo kutoka kwa mkwe wake, kijana ambaye alikuwa amemuoa binti yake. Guccio GUCCI umri wake ulikuwa umeenda, kaanza kuzeeka. Akaamua awaachie wanawe watatu wa kiume ambao waliitwa Aldo, Rodolfo pamoja na Vasco waiendeshe biashara yake. Lakini haimaanishi kwamba biashara ya GUCCI ilikuwa ni biashara kubwa sana kama ya GSM au Silent Ocean, Azam Bakhresa au hata viwanda vya Mo Dewji. Hapana, ilikuwa ni duka tu la kuuza bidhaa za ngozi. Lakini nikukumbushe tu, katika biashara za familia, kizazi cha pili ndio kizazi ambacho huikuza biashara ya familia. Basi ilipofika mwaka 1941, wanaye wakamshawishi baba yao afungue tawi jipya la biashara yake katika mji wa Roma nchini Italia. Na biashara ilifanikiwa sana kwa kuwa mwishoni mwa vita ya pili ya dunia wanajeshi wengi walikuwa wakitafuta zawadi za kuwanunulia wapenzi wao majumbani. Ilipofika miaka ya 1950, GUCCI ilifanikiwa kufungua duka lao la tatu jipya katika jiji la Milan.
Mwaka 1953 watoto wa Guccio wakafungua duka lao jipya jijini New York, Marekani, ikiwa ni duka la kwanza nje ya mipaka ya nchi yao ya Italy. Wiki mbili tu baada ya kufungua duka hilo, baba yao mzazi Bwana Guccio Gucci alipata mshtuko wa moyo na akafariki dunia. Bwana Guccio Gucci akawa amewachia mali zake zote watoto wake wa kiume watatu, huku akiwa amemsahau binti yake pekee aliyeitwa Griselda bila urithi wowote. Japokuwa msaada wa mume wake kuna kipindi uliokoa biashara baba yake isife. Kwa kuwa biashara yao ilikuwa imekuwa sana nchini Marekani, mastaa mbalimbali wa filamu walikuwa wakivalia nguo za GUCCI, kitu kilichopelekea brandi hiyo kujizolea umaarufu katika nyanja za kimitindo. Ilipofika mwaka 1974, Vasco Gucci, mmoja kati ya wale vijana watatu wa mzee Guccio Gucci, alifariki dunia, na hivyo hisa zake katika kampuni ya GUCCI akaachiwa mke wake. Japokuwa baadaye kaka zake wawili Aldo na Rodolfo walizinunua tena hisa hizo kutoka kwa shemeji yao, na hivyo kuifanya kampuni ya GUCCI kuendeshwa na ndugu wawili, kila mmoja akiwa na asilimia 50 za hisa katika kampuni hiyo. Mwaka huo huo, GUCCI ikafungua duka lake jipya katika jiji la Hong Kong. Mambo yaliyoendea vizuri, walipiga sana pesa. Baada ya kuona sasa wamepata faida kubwa, wakaona sio mbaya tuwekeze katika kitu kipya, na ndipo mwaka 1975 wakaileta sokoni bidhaa yao mpya ambayo ilikuwa ni perfume au manukato ya GUCCI. Kwa hatua hii sasa GUCCI haikuuza tu mabegi ya nguo, bali walianza kutengeneza na kuuza mikanda, wallets, viatu na kadhalika. Kuna msemo wa Kiitaliano usemao, katika biashara ya familia, kizazi cha kwanza hujenga, cha pili huikuza biashara, ila kizazi cha tatu huja kuiharibu biashara. Aldo Gucci alikuwa na watoto watatu wa kiume, Paolo, Roberto na Giorgio, na kila mmoja wao alipatiwa sehemu fulani ya hisa katika kampuni hiyo na baba yao. Lakini kwa upande mwingine, Rodolfo Gucci alibaki na asilimia 50 ya hisa zake na alikataa kabisa kumwachia hisa yoyote mtoto wake wa pekee aliyeitwa Maurizio. Katika familia ya GUCCI kulikuwa na vita juu ya nani atatakiwa kuiongoza kampuni hiyo ya GUCCI, kwa kuwa Aldo na Rodolfo walikuwa ni wazee. Kwa hiyo swali ni je, nani ataiongoza kampuni watakapofariki? Mwaka 1972 Maurizio, mtoto wa Rodolfo Gucci, alipata mke kiwembe kweli kweli. Binti huyu alikuwa ni binti mpenda pesa, kwa Kiingereza wanaita gold digger. Binti huyu aliitwa Patrizia Reggiani. Huwezi amini, huyu ndiye aliyesema ule msemo, ni heri kulia ndani ya Rolls Royce kuliko kuwa na furaha juu ya baiskeli. Binti huyu alipenda sana maisha ya anasa, alipenda sana kujirusha, hakutaka shida. Pia alikuwa akimshawishi sana mme wake Maurizio aje kuwa mkurugenzi mkuu wa biashara hiyo ya familia. Bwana Rodolfo hakumkubali kabisa mkuu wake huyo na kumuonya mwanae kuwa mwanamke huyo hakuna anachokiwaza zaidi ya pesa za familia yao. Lakini mapenzi ni upofu. Maurizio alimpenda sana binti huyu, akafa akaoza, na ndipo baadaye wakafanikiwa kupata watoto wawili wa kike, jambo ambalo Maurizio akajuta sana baadaye. Na kwa kuwa hakumsikiliza baba yake, basi hakupata hisa yoyote ya kampuni hiyo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba yeye ndiye mtoto pekee wa mzee Rodolfo, zile asilimia 50 za hisa za GUCCI zikakabidhiwa kwake. Vita kati yake na binamu zake haikukauka. Si unajua kizazi cha tatu tena, walikuwa wakipishana sana namna ya kuiendesha biashara hiyo. Bahati mbaya zaidi ni kwamba tayari huko mtaani bidhaa feki za brand za GUCCI zilianza kuuzwa, hivyo kuwafanya kukosa mapato mazuri. Kwa upande mwingine, Paolo binamu yake na Maurizio aliona kaonewa sana na baba yake kwa kuwa alipewa asilimia chache za hisa na majukumu machache katika kampuni hiyo. Hivyo alilazimisha familia yake imwachie jukumu la kudesign nguo za GUCCI, lakini hakuna mtu katika familia yake alikuwa akimwamini Paolo katika jukumu hilo. Kwa hasira akaamua kumchongea baba yake mzazi, mzee wa miaka 80, katika vyombo vya sheria kuwa ni mkwepa kodi. Kisha baba yake alifungwa jela mwaka mzima. Hata hivyo, mvutano huo baina ya wanafamilia ikapelekea watu wauze hisa zao zote kwenda kwa kampuni itwayo Intercorp. Hivyo basi, kwa mara ya kwanza biashara ya GUCCI haikuwa tena chini ya familia. Baada ya miaka mingi ya kurumbana na kupishana, Maurizio akatalakiana na mke wake Patricia. Kumbuka mwanamke huyo alikuwa akizipenda sana pesa za familia hiyo ya GUCCI. Kwa hiyo suala la kuachana haikuwa shida kwake. Tatizo aliona atazikosa pesa, na mbaya zaidi ni kwamba bwana Maurizio akaanzisha mahusiano mapya na mrembo aliyeitwa Paula, jambo ambalo Patricia hakuliafiki kabisa. Kwa kuwa alijua fika angemuoa Paula, basi watoto wake watakosa mali za mme wake huyo. Mwaka 1995 Maurizio aliuawa mchana kweupe kwa kupigwa risasi 3 za kichwa na mtu asiyejulikana. Kesi ilichunguzwa. Miaka miwili baadaye ikaja kujulikana Patricia ndiye aliagiza mauaji hayo na baadaye akashtakiwa kisha kuhukumiwa miaka 29 gerezani. Mwaka 1995 kampuni ya GUCCI ikauzwa kwa Mfaransa anayeitwa Bwana Bernard Arnault. Mtu huyu ndiye tajiri namba 1 kwa sasa na pia ndiye mmiliki wa brand nyingine ya fashion inayoitwa Louis Vuitton. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali usisahau kusubscribe katika chaneli hii na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video hizi ninapoziachia. Kwa heri.